Na mtazamaji, siku ya leo ikiwa ndio siku ama tarehe ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hapo mbeleni aliweza kupanga maandamano yake ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, ila siku chache zilizoweza kupita Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na timu yake ya mrengo Azimio la Umoja waliweza kutoa ujumbe kwa wananchi wa Kenya kuhusiana na wao kusitisha maandamano yao ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, maandamano yaliyokuwa yaweze kutekelezwa siku ya leo. Ukweli huu umeweza kujidhihirisha na chanzo kwa nini ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kusitisha maandamano yake ya siku ya leo. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, baada ya ujumbe wa siku ya jana ambao Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuutuma kwa kutumia ukurasa wake rasmi wa Twitter akielezea ya kwamba yuko tayari kuwa na mazungumzo kati yake pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ni wazi kwamba huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kaweza kupata wadhifa katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza, na hii ni kinyume na jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na timu yake ya mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla waliweza kupanga hapo mbeleni. Na endapo jambo hilo litaweza kufanikiwa, itaweza kuwa pigo kubwa kwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kutokana na matamshi yake hapo awali aliyoweza kubaini kwamba hawataweza kumhitaji Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika uongozi wao wa serikali Kenya Kwanza. Hii na ni wazi kwamba itaweza kujitokea ama kujirejelea kama ilivyoweza kutokea katika uongozi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kusitisha maandamano yake, vile vile kuhusiana na ujumbe wa Mheshimiwa Rais William Ruto? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.